Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Kuna mahali ambapo ndiko baraka yako ipo, ni mahali pa kusudi lako. Moja ya umuhimu wa kugundua kusudi lako, kusudi lako litakuelekeza. Baraka yako imeelekezwa kwenye kusudi lako. Baraka yako imeelekezwa kwenye kusudi lako. Baraka yako imeelekezwa kwenye kusudi lako. Ukitaka kuona baraka ya Mungu, wepesi wa Mungu, gundua kusudi lako, liishi kusudi lako. Baraka ni nguvu inayofanikisha, ni nguvu inayoweka wepesi, ni nguvu inayomsaidia mtu. Kwa kama unataka kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako, fanya kile kitu cha kusudi lako. Fanya kile kitu cha kusudi lako. Ndio maana ni muhimu sana kulijua kusudi na kuliishi. Kwenye kusudi lako ndio mahali pako pa kustawi. Kuna watu wanafikiri tu nikifanya kazi fulani ndio nitafanikiwa. Mafanikio yako ya kweli yako kwenye kusudi lako. Kwenye kusudi lako ndio mahali pako pa kustawi. Ndio mahali pako pa kustawi. Kwa hakikisha unajua eneo lako. Kama ni mhubiri wa injili, kwenye kusudi lako. Kama ni mtu wa professional fulani, kwenye kusudi lako. Amen. Jambo linalofuata, naruka mengine kwa sababu ya ili tufike mahali fulani. Jambo linalofuata, maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Kama hujagundua kusudi, haujaanza kuishi. Unajua kuna kuwa hai na kuishi. Kila mtu yuko hai, lakini anayeishi ni yule anayelitumikia kusudi lake. Kwa kama hujaanza kulitumikia kusudi lako, haujaanza kuishi. Maana yake hujaanza kufanya kile kilichokuleta duniani, haujaanza kuishi. Na wanaoishi kwenye kusudi hawafi. Uhai unaweza ukaondoka, lakini kusudi likaendelea kuishi. Usiishie kuwa hai, hakikisha unaishi. Kuishi maana yake ni nini? Ni kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuumba kukifanya duniani. Na ukianza kukifanya hicho kitu, na hicho kitu kitaishi. Namaanisha nini? Ukifa utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa kuishi, sio kwa kuwa hai. Mnanielewa watu wa Mungu? Kitakachokufanya ukifa watu waendelee kukumbuka maisha yako na kufurahia maisha yako, sio kuwa hai, ni kuishi. Kwa mfano, Rais wa Tanzania wa awamu ya 5 Magufuli amekufa, si ndio? Lakini yale aliyoyafanya yanaishi. Kwa maana yake japo amekufa, lakini bado anafanya nini? Anaishi. Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Nyerere amekufa, lakini huwezi kuielezea Tanzania usimuelezee Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Uhai umeondoka, lakini bado anaishi. Wewe utakumbukwa kwa lipi ukiondoka duniani? Sasa kusudi ndio litakufanya uendelee kuishi. Yeyote ambaye hatumikii kusudi yuko hai, aishi.
Muulize jirani yako, wewe uko hai au unaishi? Muulize tena, wewe uko hai au unapumua tu? Unajua watu wengi wanapumua tu, wanaishi tu, lakini hawako hai. Hamna kitu chochote ambacho wanakiishi duniani. Hamna alama yoyote wanaoiweka duniani. Hamna jambo lolote la faida wanaolifanya duniani, kiasi kwamba hata asipokuwepo hawakumbuki kama hayupo, mpaka wakimuona ndio wanasema ha, kumbe haukuwepo. Hivi unajua kuna watu yupo au hayupo hakuna tofauti, kwa sababu huyu mtu hana mchango wote kwa jamii, hana mchango wote kwa dunia. Kwa maisha halisi yanaanza pale ambapo mtu atagundua kusudi. Atagundua kusudi. Atagundua kile ambacho ameumbwa kwa ajili yake. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Yesu anasema hivi, maisha je, si zaidi ya chakula? Maana yake kuna kitu kingine kinamaanisha maisha. Kuna kitu kinamaanisha maisha, na hicho ni zaidi ya chakula. Kama we maisha kwako ni kula tu, haujaanza kuishi. Kuna kitu kina maana kuliko chakula, kuliko mahitaji. Chakula inaweza ikawa consumption, mahitaji mbalimbali. Kuna kitu kina maana kuliko mahitaji, na hicho kitu kinaitwa kusudi la kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hujagundua hicho kitu, haujaanza kuishi. Na leo Mungu akusaidie, afungue macho yako ya rohoni, macho yako ya ndani, ili uanze kujua kwa nini unaishi duniani, na kwa kufanya hivyo uanze kuishi duniani. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pale utakapogundua ndipo utaanza kuishi. Ndipo utaanza kuishi. Na utagundua kwamba ukishagundua hiki kitu utakuwa tayari kujitoa, kuyatoa maisha yako. Kwa lugha nyingine, ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya uache usingizi? Ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya usitamani hata kula mpaka ukitimize hicho kitu? Kama hauna kitu cha aina hiyo, ni kitu gani ambacho kinaweza kukunyima raha, kikakukosesha utulivu mpaka kitimie? Kama huna hicho kitu, kuna uwezekano mkubwa hujui kwa nini unaishi. Kusudi ukishaligundua, kusudi linakunyima usingizi. Yaani kuna namna hata una usingizi unasema no, siwezi kulala, lazima nifanye hiki kitu. Linakunyima utulivu kwa maana ya kwamba hausikii kutulia mpaka ukifanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri ni hii tunayofanya, hii huduma tunayofanya ya wanafunzi. Hapa ni sehemu ya 4, ya 5 nafikiri tangu mwaka huu umeanza. Tulienda Mwanza, Arusha, Moshi, Manyara, na leo tuko hapa, tutaenda Dar es Salaam, Katavi, Mbeya. Ni nini kinatufanya tusitulie? Yaani mpaka unaona mmekusanyika hapa, kuna watu hawajalala hapa, kuna watu wameteseka, lakini kuna hela mnawapa? Hamwapi, hamtupi hela yote. Nini kinafanya mtu ahangaike kiasi hicho? Kusudi. Kuna kitu humu ndani kinapiga kelele kutuambia lazima wanafunzi wafikiwe, lazima wapelekewe neno la Mungu, lazima wahubiriwe, lazima wasaidiwe. Hicho kitu ndio kusudi. Sasa unatakiwa uwe na kitu cha aina hiyo kinapiga kelele ndani yako, hata kama hutapata hela, lakini ndani yako kuna utoshelevu na utafuta kupitia kile kitu. Hicho kitu kinaitwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa na kitu ambacho kinauendesha moyo wako kwa kiwango hicho, maana yake Umeelekea uelekeo sahihi. Kitu cha Mungu ambacho kinaendesha moyo wako kwa kiwango hicho, maana yake uelekeo sahihi. Kwa mfano, mfanyabiashara wa kusudi, ndani yake kuna biashara inamuendesha, yani kwamba no, lazima niamke nikasimamia biashara yangu vizuri, nikafanye kitu hivyo. Kuna kitu kinamuendesha, hawezi tu kulala ovyo. Ndivyo ilivyo hata mwanafunzi. Kuna kama umeshaona kusudi lako na linahitaji elimu fulani, masomo fulani, kuna namna itakuendesha. Huwezi kutulia tu, unapiga stori, unajua mitihani ipo mbele, unasubiri wiki moja kabla ya mtihani, ndio inakuwa kama umefukuzwa vile kusoma. Mtu wa kusudi, kuna kitu kitamsumbua, kitamwamsha, kitamkosesha usingizi. Kama wewe mpaka ulazimishwe kwenda kusoma, hauna unakoenda. Mpaka ulazimishwe kwenda kusoma. Na ukilazimishwa unaingia darasani, mwalimu akiondoka mnapiga story, akija unajifanya unasoma, uko busy. Unafikiri unadanganya mwalimu, kumbe hauna unakoenda. Unadanganya, unajidanganya wewe na ukoo wako. Hauna unakoenda. Watu wa kusudi hawahitaji kuhimizwa na kulazimishwa. Mtu wa kusudi anajua nini anatakiwa afanye, kwa sababu anaona kile kilichoko mbele yangu kinanitaka nifanikiwe kwenye hii njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi la mtu, maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Utagundua kitu ambacho utakuwa tayari kulipa gharama, gharama ya kuacha usingizi, gharama wakati mwingine ya kujitesa, gharama ya kukesha ili hicho kitu kitokee. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba inayofuata, kama unaweza kutulia, jitahidi kutulia, msiendende chooni. Mnaweza mkavumilia, si ndio? Si mnaweza? Mbona mimi navumilia? Kwa na mimi nikibanwa niseme subirini, subirini kidogo. Naacha maiki hapa, naenda chooni. Mtanielewa? Na mimi sitawaelewa basi. Siwaelewi mnapotoka toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, jambo linalofuata. Jambo linalofuata. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa. Umewahi kujiuliza kwa nini hujazaliwa mwaka 1810? Kwa nini hukuzaliwa mwaka 810? 1810. Kwa nini umezaliwa miaka hii 2000 na ngapi hapo? Kuna wengine hapa najua ni wa 2010, wengine 2011, 12 hapo. Wengine ni 2008 labda kama ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hujazaliwa mwaka 1800? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu alijua wewe ukizaliwa nyakati hizi ndipo utaweza kulitumikia kusudi lako vizuri kuliko ungezaliwa miaka 20 iliyopita au miaka 40 iliyopita au miaka 100 iliyopita. Kwa sababu muda uliozaliwa, lakini sio tu muda, na mahali ulipozaliwa. Kuna wengine wanachukia kwao, anachukia alipozaliwa. Anasema yaani mimi natamani ningezaliwa hata mbwa tu huko Marekani kuliko huyu mtu ajui. Mungu alikuwa anajua unatakiwa uzaliwe kule kule kijijini kule, kwa sababu kusudi lako lina muunganiko na kule ulikozaliwa. Kuna aina ya maisha Mungu alitaka uyapitie, ambayo hayo maisha yatakusaidia kulitumikia kusudi lako baadaye, kulitumikia kusudi lako mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kile ulichobeba. Kuna wengine tunafahamu, kuna viongozi wa serikali leo Asingezaliwa mahali fulani na kupitia aina fulani ya maisha, asingekuwa na moyo huo wa kuwajali watu wa eneo hilo la chini. Kuna wengine wanaongoza vibaya leo kwa sababu hajui maisha ya watu wa chini, hajui maisha ya chini, anajua tu aina fulani ya maisha. Sasa wakati mwingine Mungu anachofanya, anakupitisha mahali ambapo hata ukija kuwa mtu fulani, wewe ndio utatumika kuwasaidia wale wa kwenu mlikotoka. Mwambie jirani yako, usidharau kwenu, usidharau ulikotoka. Wewe ndio utatumika kuwaokoa na kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana Mungu amekupitisha ulikopita ili wewe ndio uwe mwokozi wao, ndio uwe mkombozi wao, wewe ndio waokoe. Bwana asifiwe sana. Kwa muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kile ulichobeba. Unajua Yesu alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareti. Yesu alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareti. Alikozaliwa na alikokulia palikuwa pana muunganiko na kusudi. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu wa Nazareti. Nazareti sio baba yake, Nazareti ni eneo. Kwa hata ukiwa unakemea pepo unaweza kusema kwa jina la Yesu wa Nazareti toka. Sasa jaribu kusema kwa jina la Yesu wa Karagwe toka. Halitatoka. Kwa nini? Alielewi Yesu wa Karagwe ndio yupi. Kwa kuna connection ya aliko kulia, alikozaliwa na maisha yake. Kuna muunganiko wa ulikozaliwa na maisha yako. Kuna kitu Mungu atakifanya kwenye maisha yako ambacho ni kina muunganiko na ulikozaliwa, au ni kwa ajili pia ya kule ulikozaliwa. Ndio ni jambo baya sana, mtu anakuwa mtu mkubwa alafu anasahau alikotoka. Wengine hadi wanabadili majina yao. Alikuwa anaitwa Masala Kulangwa, labda Francis Masala Kulangwa, alafu baadaye anajibadilisha jina, anaitwa Francis Smith, jina la kizungu. Bwana asifiwe sana. Ulikotoka pana connection na Mungu kukupitisha na kile ambacho ulikusudiwa kufanya. Amen. Na ndio maana unaona Yesu alizaliwa mahali alipozaliwa kwenye nchi ya Wayahudi, Israeli, lakini pia unaona alizaliwa mahali alipotabiriwa, lakini pia alizaliwa mahali ambapo kulikuwa na utawala sahihi, kulikuwa na serikali ya Warumi inayotawala wana wa Israeli, na ile serikali ndio ilikuwa inasulubisha watu msalabani. Serikali ya Israeli ilikuwa haisulubishi. Kwa ule utawala, Yesu aliyezaliwa alizaliwa kipindi cha utawala ambao serikali huwa inasulubisha watu, na ndio maana akaenda msalabani, kwa sababu alikusudiwa aende msalabani. Yesu angechelewa kidogo kuzaliwa wakati Warumi wameshaacha kutawala Israeli, Yesu asingeenda msalabani na kusudi lisingetimia. Niliona kuna video moja, ni article moja, kuna mtu mmoja anasema ni mwanasheria, anasema anaenda kuishtaki serikali ya Israeli, ya Warumi kwa sababu wamemhukumu Yesu kwenda msalabani bila kosa. Kwa anafungua kesi mahakamani miaka tu kama 5 iliyopita, anafungua kesi mahakamani kuishtaki serikali ya Rumi. Sasa jaribu kufikiri, jambo limetokea miaka 2000, leo hii bado kuna watu wana akili hizo. Je, lingekuwa ni jambo ndio linatokea sasa hivi, yani Yesu alivyokuwa maarufu, alafu sasa hivi eti ndio Yesu anakamatwa kwenda kusulubiwa kwa kuonewa, wangeinuka wanasheria wakamtetea, hilo jambo lisingetokea.
Lakini kwa nini iliwezekana kutokea? Kwa sababu alizaliwa wakati sahihi, na ndivyo maandiko yanasema, ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamleta Yesu duniani. Na ndivyo ilivyo kwangu na kwako, ulipotimia utimilifu wa wakati, ndipo Mungu akakuleta duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila aliyezaliwa, muda aliozaliwa na mahali alipozaliwa pana muunganiko au pamebeba kusudi lake. Jambo linalofuata, jambo la ngapi? Aha. Kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha na kuling'alisha jina lako. Kusudi lako lina uwezo wa kubadilisha na kuling'alisha jina lako. Kwa jina lako linapaswa kuhusishwa na kusudi lako. Kusudi lina uwezo wa kung'alisha na kubadilisha jina lako. Jina lako linapaswa kuhusisha kusudi lako. Inamaanisha nini? Unapaswa kulitumikia kusudi lako mpaka kusudi likupe jina. Kama wewe unatambulika kwa jina lako peke yako, jina lako labda unaitwa Yuda Iskarioti, na unatambulika kwa jina hilo tu, Yuda Iskarioti, maana yake kuna kitu hujafanya wewe. Ukweli kwamba niliposema Yuda Iskarioti umewaza nini? Msaliti. Na lingine ulilowaza, mwizi wa sadaka. Kwa hata Yuda Iskarioti hatambuliki tu kwa jina la Yuda Iskarioti, anatambulika kwa usaliti. Ndio nikisema msaliti, jina gani linakuja kichwani? Nikisema aliyemkana Yesu, aliyemkana Yesu sio Yuda, Petro. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajakusudia utambulike tu kwa jina lako Mariam Magdalena. Unatakiwa utambulike kwa kusudi lako, utambulike kwa unachokifanya. Unatakiwa utambulike kwa kile unachokifanya. Wewe unatambulika kwa kitu gani? Shuleni unatambulika kwa nini? Ni kitu gani wakisema ni kama wamekutaja? Kwa mfano hapa kuna watoto labda 10 wanaitwa wote Mariam, mabinti wote wanaitwa Mariam. Alafu ninakwambia ninataka nikuite wewe Mariamu mmojawapo kati ya hao 10, lakini nisitaje ubini wako, nisitaje rangi yako, urefu wako, sijui mrefu mfupi. Nikuelezee watu waelewe naongelea Mariamu wewe. Nitaelezea nini? Kama hakuna namna unaweza kuelezewa zaidi ya jina lako, bado hujatumikia kusudi. Bwana asifiwe sana. Mariamu yupi? Si yule Mariamu, asiwapo 10 pale, yupi? Si yule mwongo mwongo. Aha. Kwa tayari watu wamejua huyu ametumikia uongo mpaka watu wamejua jina lake linaungana na uongo. Sasa ndivyo ambavyo linapaswa kuwa kusudi. Ninaeleweka watu wa Mungu? Jina lako linapaswa kuungana na kusudi lako. Kwa mfano nikisema Ronaldo, unawaza nini? Mpira, si ndio? Nikisema Ronaldo unawaza mpira. Nikisema Messi unawaza mpira, si ndio? Kwa nini unawaza mpira na mimi nimesema tu Messi? Inawezekana wako Messi wengi duniani. Kwa nini nafikiri Messi yuko mmoja duniani? Wako wengi. Kwa nini nimesema umewaza? Maana yake kuna kitu amekifanya mpaka jina lake limeungana na anachokifanya. Ndicho ninachokiongelea. Nina uhakika hapa nikisema mpiga kelele darasani kuna majina yanakuja. Nikisema mwongo mwongo kuna majina yanakuja. Nikisema yule ananukaga mdomo sana kuna majina yanakuja, si ndio? Sasa haipaswi kuwa kwa ubaya, inapaswa kuwa kwa kusudi. Nikisema pia mkali wa hesabu kuna jina limekuja.
Muulize jina lako, wewe unajulikana kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kujulikana kwa kile unachokifanya. Amnisikilize hapa. Jina ni utambulisho wa chini tu wa kuzaliwa. Yaani kalipozaliwa na karusha kataitwa Francis Langula aka basi. Lakini mpaka uzee huu unanijua tu kwa jina, hujui kwa kile ninachokifanya. Nina matatizo. Kuna mahali nimekwama. Mungu hajakusudia ujulikane kwa jina lako peke yake. Mungu amekusudia ujulikane kwa kile unachokifanya. Amen. Kwa kuanzia leo anza kutafuta kujua kusudi lako, lifanye kwa uaminifu, na hilo kusudi litakutambulisha. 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 Na ni makusudi ya Mungu ya kwamba tutambulishwe kwa makusudi yetu, sio tu kwa elimu. Elimu inatakiwa ilinoe, ilichonge kusudi, ili utambulike kwa makusudi au kwa kusudi lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, naomba watu wa jikoni waniambie baada ya dakika ngapi chakula kitakuwa tayari, ili nijue tunamalizaje. Naomba niandikiwe baada ya muda gani chakula kitakuwa tayari. Namba inayofuata, shetani huwa hamtafuti mtu, bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Shetani huwa hamtafuti mtu, bali anatafuta kusudi alilobeba mtu. Shetani huwa analijua kusudi la mtu, wakati mwingine hata kama mtu ajui hilo kusudi. Sasa inawezekana asijue sana, lakini huwa kuna viashiria vya kiroho anavigundua. Anasema aka katoto aka katakuwa ka mtu kakubwa aka, ngoja nianze kukashambulia. Ndio maana wengine tangu umetungwa mimba tumboni, mama yako anakuambia, yaani wewe tangu nilipojua tu na mimba yako matatizo ndio yalianza. Sio kwa sababu wewe ni wa bahati mbaya, kwa sababu wewe ni wa kusudi. Kwa hiyo shetani alikuwa anatafuta kilichobebwa. Huwezi kwenda kwenye mwembe unaanza kuokota mawe unapiga mwembe wakati hakuna matunda. Ukiona mtu anapiga mwembe, ujue kuna tunda ameliona. Ukiona shetani anafuatilia sana mtu, ujue kuna kitu amekiona cha kusudi. Na amtafuti yule mtu, anatafuta alichobeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wadada hapa mnafuatwafuatwa na vijana wa kiume, sio kwamba we ni mzuri, ni kwa sababu kuna kitu shetani anajua umebeba, anataka akiharibu. Uwe macho, uwe mjanja. Na wengine kuna vijana wa kiume, mabinti wanajiletaleta, unafikiri we ni handsome. Amna, shetani ameshajua kuna kitu huyo amebeba, nikimletea zinaa ndio nina kinyonga. Kweli kabisa, kweli. Kuna wengine unaletewa wadada wengi wanajileta, unasema nina kismat cha wadada, unatafutwa. Shetani anajua kuna kitu anataka akinyonge kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajitambua na kwa wewe ambaye Mungu amekuletea hili neno, ukiona anajileta leta, unasema huyu asije akaniibia kusudi langu huyu. Unajilinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ukiona unapitia changamoto nyingi, wakati mwingine ni kwa sababu ya kusudi, ni kwa sababu ya kile ulichobeba. Shetani alipoona Musa anaenda kuzaliwa, mtu ambaye ataokoa taifa zima la Israeli, kuwatoa utumwani Misri, ghafla akaanza kuleta wazo kwa mfalme ya kwamba wana wa Israeli wamekuwa wengi, wataungana na maadui zetu, kwa tuue watoto wote wanaozaliwa. Ni kama wazo la kisiasa hivi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa wazo la kisiasa. Ilikuwa ni mpango wa shetani, anamtafuta Musa. Kuna watu ambao adui aliona kabisa Ya kwamba wanabeba kitu kikubwa, na akatengeneza mazingira ya kuharibia, kuwatafuta. Lakini naamini Mungu amekuletea hili neno ili usikate tamaa. Hata kama unakutana na magumu, maisha magumu, mambo hayaendi, kila unachojaribu ni kama wewe ndio kuna shetani zaidi anafuatilia. Usikate tamaa, ni kile ulichobeba kinafuatiliwa. Lakini Mungu aliyekuletea hili neno atakitunza hicho ulichobeba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona hiyo, unaweza kuiona Mwanzo 1:22. Unaona Musa anafuatiliwa, lakini unaweza kuona Yesu anataka kuzaliwa duniani naye anaanza kufuatiliwa. Kwa sababu gani? Shetani anajua alichobeba mtu na anakifuatilia. Namba inayofuata, kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ulizopitia ni kwa sababu pia ya kusudi. Shetani anatafuta ulichobeba, lakini Mungu pia anatunza ulichobeba, anakulinda kwa ajili ya ulichobeba. Ndio maana kuna wengine hapa mmekutana na hatari fulani, hata nyie wenyewe unasema yani sijui hata ilikuwaje nilipona. Yani ni mama yako mwenyewe anasema yani mimi nilijua wewe pale utakuwa ndio umeshakufa, nikawa nimeshakata tamaa kabisa, lakini nikashtuka na shangaa umekuwa hai, sijui uliponaje. Ulipona kwa sababu Mungu anakulinda. Ulipona kwa sababu Mungu analinda ulichobeba, kwa sababu Mungu anakulinda, Mungu analinda lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine alishapata ajali mbaya na kila mtu alijua anakufa. Na wakati tulipataga ajali nikiwa mdogo, naamini shetani alishaona hiki kitu akawa anataka atumalize, na mimi nikiwemo kwenye ile gari, lakini Mungu alikuwepo kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yangu nimepata ajali mbili. Ya kwanza nilikuwa na miaka 15, pata ajali mbaya ya gari, niliroll mara kadhaa tukiwa kagari kadogo Renault, vigari vya zamani kama vibito kama mnafahamu, kilianguka barabarani kikaroll hivi. Alafu tulikuwa mimi, baba, mama na mdogo wangu mmoja. Gari imeanguka, imebiningika, imejiminya hivi. Alafu yani mpaka leo siwezi kuelezea. Mimi nilijikuta niko nje, baba na mama wote tuko nje, alafu gari imeminywa hivi. Alafu mama alikuwa na mwili mkubwa. Unajiuliza amepitia wapi kutoka? Hakuna anayeweza kuelezea mpaka leo. Mimi siwezi kueleza. Najua tu niliona gari inatembea, baadaye nikaona baba kama amefanya hivi, alikuwa anaendesha, ikawa kama inaingia mtaroni. Alafu baada ya pale sikuona kingine chochote. Baadaye nakuja kushtuka gari iko barabarani, kwenye barabara ya lami, imeanguka chali, imeminywa hivi. Alafu niko pembeni, mama yuko hapa, baba yuko hapa na mdogo wangu yuko hapa. Tunaiangalia gari imeminywa na hatujui tulivyotoka. Kwa sababu pamoja na kwamba shetani anataka akumalize, lakini Mungu pia yuko makini kukulinda. Hautakufa kabla ya wakati katika jina la Yesu. Hakuna ajali itamuondoa yeyote ambaye anaisikia hii sauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwingine shetani anategesha ajali, lakini kwa hakika yuko Mungu anayetulinda. Hizo ajali hazitatupata katika jina la Yesu. Amen. Utaishi mpaka kulitumikia kusudi lako. Hautakatizwa maisha yako. Nisikilize vizuri hapa. Nisikilize vizuri. Nilikuwa nahubiri mahali juzi, nikawa nasema vitu vya aina hii. Baada ya siku 4 kuna mtu kitu kibaya kikamtokea. Kwa hiyo usije ukafikiri neno la Mungu linakuja, neno la Mungu linakuja kukuokoa. Biblia inasema analituma neno lake kutuokoa. Kwa sababu mimi na wewe hatujui nini kitatokea kesho. Tunamhitaji Mungu kwa ajili ya ulinzi wetu. Kwa Mungu anapokuletea neno kama hili, maana yake anataka ayahifadhi maisha yako, na maisha yako yatahifadhiwa mpaka ulitumikie kusudi lako lote. Katika jina la Yesu sema amen. Mungu anakulinda kwa sababu ya kusudi lako. Mungu alimlinda Musa. Shetani anasema watoto wote wanaozaliwa wauawe. Mungu akamlinda Musa kwa namna ya ajabu sana.
Kimsingi ule mpango wa kumuua ndio ukawa mpango wa kumlea Musa. Kwa sababu mpango wa kumuua Musa ni ili auawe asiwepo, lakini kupitia mpango wa kumuua ukasababisha Musa akaenda kulelewa ikulu. Kuna vitu shetani anafikiri anakumaliza, kumbe anakutengenezea njia ya mahali ambapo utafanikiwa na kulitumikia kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mpango wa kumuua Yesu unatokea, lakini Mungu pia anamlinda Yesu. Maeneo saba ya kusudi, nataka tuende sehemu inayofuata. Tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Nataka nigusie kidogo maeneo saba ambayo unaweza kutumikia kusudi lako, alafu tutaenda kula. Sema kula. Alafu chakula ni kingi sana kwa sababu mmekuja kidogo. Kwa hiyo mtakula na kushiba na kusaza. Bwana asifiwe sana. Maeneo saba ambayo unaweza kutumikia kusudi lako. Eneo la kwanza, kwa sababu kuna watu tukiwa tunaongelea kusudi wanafikiria tu ni masuala haya tu ya kuhubiri. Hapana. Maeneo saba. Eneo la kwanza, unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la biashara, uchumi, kilimo na uchumi. Unaweza kutumikia kusudi lako eneo la biashara, kilimo na uchumi. Biashara, kilimo na uchumi. Maanake kuna wafanyabiashara wa kusudi. Wafanyabiashara ambao yani Mungu alikuumba wewe uwe mfanyabiashara. Na wapo, na hata kuna wengine tayari ulishajianza kujishtukia. Yani kila kitu unawaza biashara tu. Wengine wanaona tu kawaida, lakini wewe ukiwa unaenda shule unaanza niende hata na peni 10 hivi ili wakiishiwa niwe nawauzia. Mfanya biashara huyo. Kila kitu unawaza biashara. Kwa kuna watu ambao ni eneo lao. Sasa ukigundua wewe eneo lako ni biashara, hakikisha unasoma masomo pia ambayo yanaendana na kusudi na eneo lako, kwa sababu kusudi la elimu ni ili tuweze litusaidie kulitumikia kusudi letu duniani. Amen. Lakini pia kuna watu ambao eneo lao ni masuala ya serikali na uongozi. Serikali na masuala ya uongozi. Viongozi, watu wa serikali ndio eneo lao la kusudi, watu wa serikali. Kwa ndani yake ana kitu cha kiuongozi. Ndio maana kuna vitu vingine watu wote wanaona sawa, lakini kuna mmoja anasema hiki hakiko sawa, tukifuatilie. Mwingine anasema wala usijali tu, mradi tunaishi. Lakini mwingine kinamsumbua huku ndani, twende tufuatilie, tukaulize mbona hiki hakiko sawa, mbona hivi, mbona hivi. Mwingine hata kwenye huu umri tayari anaweza kumobilize watu, twende tukafuatilie, twende kwa mwalimu tukaulize, twende kwa uongozi wa shule. Maana yake ana kitu cha kiuongozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hicho kikilelewa na kukuzwa, huyu ni kiongozi mkubwa wa serikali, kiongozi kwenye kampuni fulani, kiongozi fulani. Leo kusikia story moja, ngoja niwape hii story. Ni ya kweli kabisa. Ya mtu mmoja ambaye ni kiongozi mkubwa duniani sasa hivi. Huyu ndugu alikuwa darasani. Wakiwa madarasa ya chini, darasa la 4 nafikiri darasa la 5, wakawa wamekaa kwenye viti. Sasa vile viti kama mnafahamu, kuna vile viti vya shuleni ambavyo ni kiti pamoja na meza vimeungana, alafu meza inafunguka hivi na kufungika. Kwa hiyo unaweza ukaifungua ukatoka, alafu au ukarudi ukakaa ukaifunga, na ukiifunga ni kama inagonga hivi. Sasa yule dogo akawaorganize wanafunzi wenzie, darasa lina wanafunzi kama 40 hivi. Akawaambia, leo mwalimu akiingia tumfanyie kituko. Kwa kila mmoja awe ameifungua meza yake, ameifungua meza yake imesimama hivi. Alafu mwalimu akishaingia, akishasalimia, akigeukia tu ubaoni, mimi nitafanya ishara, alafu kila mmoja ataanza kurudisha meza. Tusirudishe wote kwa pamoja, Kwa mimi nikipiga, wewe jirani yangu unafuata, anarudisha na huyu na huyu na huyu, ikifika mwisho na huyu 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 na huyu. Kwa hiyo pa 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 pa. Jamaa akawapanga wanafunzi wake wote, wenzie wote darasani, na wakakubaliana, wakasema sawa sawa. Mwalimu kaingia, kasalimia, kageukia ubaoni, akafanya ishara ta, mara ikaanza pa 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 pa. Mwalimu alikimbia. Sasa ile kesi ikaenda ofisini. Ikaenda ofisini kwa sababu ilikuwa kesi kubwa. Ilikuwa kesi ya kufukuzwa shule kimsingi. Wakamjadili yule mtoto, wakaamua wamfukuze shule. Lakini akaibuka mwalimu mmoja. Kwanza wakataka waadhibu darasa zima. Lakini mwalimu mmoja wakasema, ngoja tuulize ni nani alianzisha. Kwa wakaliita lile darasa wakauliza, hivi ni nani aliyeanzisha hili jambo? Wakasema ni yule pale. Wakauliza alifanyaje? Akaelezea alivyofanya. Yule mwalimu akasema, huyu mtoto tusimfukuze shule. Huyu mtoto ni kiongozi mkubwa. Kwa sababu kama aliweza kuwashawishi wenzie jambo hili, akaliorganize jambo la kijinga hivi na likafanikiwa kwa kiwango hiki, huyu tukikaa tukamfundisha vizuri atakuwa kiongozi mkubwa sana. Kwa wakakubaliana, wakaliadhibu darasa, wakamwadhibu, lakini hawakumfukuza. Alafu akaanza kumtrain kwenye kwamba hii akili ulionayo hii ya kufanya ujinga huu, hii akili unaweza ukaitumia kufanya mambo mazuri, unaweza kuongoza wenzio vizuri. Na yule mtoto kimsingi ni mmoja wa viongozi wakubwa duniani. Kwa hiyo ni moja ya vitabu vyake ameandika, anaelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu tangu huku mdogo ana hicho kitu cha kiongozi ndani yake, anasikia aongoze. Ndio maana kuna wengine ukikaa naye na kumsikiliza, baada ya muda na wewe unaanza kuwa mjinga kama yeye. Yaani ana uongozi lakini anautumia uongozi kijinga. Anaweza akamobilize vijana wa kiume darasani, tusome bwana, tuache kusoma, tusome, tusome. Anaenda na yule na yule, anafanikiwa. Muda wa kusoma tunaenda, tutakuwa kule kwenye majani kule, tutakuwa tunapiga story, na anafanikiwa. Maana huyu ni kiongozi, anatumia uongozi wake vibaya. Angeweza kuutumia vizuri. Lakini kuna wengine anaweza kumobilize watu kusoma, kufanya vitu vizuri. Huyu pia ni kiongozi. Kwa hiyo unaweza ukatumikia kusudi lako kwenye eneo la nini? La uongozi na masuala ya serikali. Namba tatu, unaweza kutumikia kusudi lako eneo la elimu. Elimu kwa maana ya walimu, mwalimu wa kusudi. Unaweza ukawa mwalimu wa kusudi. Mwalimu wa kusudi. Sasa kuna walimu wa kusudi na walimu wasio wa kusudi. Kuna walimu watafuta hela na walimu wa kusudi. Mwalimu wa kusudi ni yule ambaye anataka kuona mtoto akielewa. Mwalimu mtafuta hela ajali umeelewa au hujaelewa. Si mnajua kuna wengine anasema yani wewe uelewe usielewe, shauri yako, mimi mshahara wangu unafanya nini?
Naingia.
Huyo sio mwalimu wa kusudi. Mwalimu wa kusudi anatamani kuona mwanafunzi ameelewa, ajali hela peke yake. Anataka kuona unapiga hatua, anataka kuona unafanya nini? Unaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini eneo lingine ni masuala ya familia na mambo ya kijamii. Unaweza ukatumikia kusudi lako kwenye hilo eneo. Eneo lingine ni dini, ibada na masuala ya kuabudu. Hapa ndio wanakuja wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii na mitume. Amen. Kuna watu hapa najua tayari unasikia sikia huku ndani, mimi natamani kuwa mchungaji. Wangapi wanatamani kuwa wachungaji? Wapo najua. Mimi hiki kitu ninachokifanya leo kilianzaga kupiga kelele tangu na miaka 15, 16, 17 ndani yangu tu kinapiga kelele. Nikasoma mpaka nikamaliza chuo kikuu, nikapata kazi ya kuajiriwa, lakini bado kinapiga kelele. Na siku moja nikaamua kumtumikia Mungu, na leo ninamtumikia Mungu. Kwa kuna watu hapa najua inawezekana sio wengi, lakini wako watu wa kusudi hilo. Kwa kama unakisikia huku ndani usikipuuze, ipo siku kitatokea. Kama unajionaga mfanyabiashara mkubwa usipuuze, ipo siku itatokea. Kama unajionaga ni kiongozi mkubwa wa serikali nchi hii, usipuuze, ipo siku itatokea.
Unajua hata rais wa nchi alikuwaga kama wewe siku moja. Ilikuwa hivi hivi. Yaani hivyo hivyo, hivyo hivyo. Wanamuona tu wa kawaida kawaida, wanamdharau dharau. Hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe sijua hapa kuna mawaziri, hapa kuna marais, hapa kuna wachungaji, hapa kuna maaskofu, kwa sababu sote tulikuwa hivi hivi kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukatumikia kusudi lako kwenye eneo la masuala ya media na mawasiliano na masuala ya habari, na mwisho pia unaweza kutumikia kusudi lako eneo la michezo, sanaa na masuala ya burudani. Amen. Sasa nikija tena tutaingia ndani zaidi kuelezea ni namna gani sasa unaweza kugundua kusudi lako. Amen. Wangapi wameelewa vizuri? Basi mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unapoelekezwa kwenda kwenye chakula hakikisha unafanya chap haraka, alafu baada ya chakula unarudi kwa ajili ya kipindi. Amen. Sasa kabla ya chakula nitoe matangazo kadhaa, alafu nitamuita kiongozi ambaye atawasaidia kuwaelekeza namna ya chakula. Nimeandika vitabu na kitabu kinaitwa Hekima ya Kumsaidia Binti Kujitunza. Ninatamani kama unaweza kukipata ukipate. Kinauzwa shilingi 5,000. Hiki sio bure, ni shilingi 5,000. Lakini kwa wale ambao una access, una nafasi ya simu ya mkononi, simu kubwa, ninatoa namba. Hii kitabu nakitoa bure kwa soft copy. Kwa hiyo unaweza ukakipata kama ni simu ya baba yako, ya mama yako, au ukiwa nyumbani unayo. Ukiniandikia majina, unaenda kwenye WhatsApp unaandika, unaniambia tu mimi ni fulani fulani, tulikutana Kagera kwenye sehemu ya wanafunzi, naomba unitumie kitabu cha mabinti. Na sio tu hichi, na vitabu vingine 5 6 nitavituma, nitakutumia. Kwa hiyo ukiniandikia kwenye WhatsApp, sawa, ukanitumia, utapata kitabu. Tumeelewana? Na namba hiyo hiyo pia, kama unataka kufuatilia mafundisho haya, mafundisho yote yanapatikana kwenye WhatsApp, huwa nayatuma, lakini kwenye Telegram na kwenye YouTube. Kwa ukienda kwenye YouTube una search tu jina Francis Langula, Francis Langula YouTube, utapata haya masomo yote na semina za wanafunzi zilizopita utazipata pia huko kwenye YouTube. Kwenye WhatsApp namba ni 0754. Hii namba sio kwa ajili ya usumbufu, sawa? Ni kwa ambaye anataka masomo, mafundisho kwa njia ya WhatsApp. Siwezi kutuma mafundisho kwa njia ya kawaida, ni kwa njia ya WhatsApp. Ni namba kwa ajili ya mafundisho, sawa? Tunaelewana? 0754 711 247. 0754 711 247. Kwa utasave hiyo namba kwenye simu yenye WhatsApp, alafu utasearch, utaingia WhatsApp, utaisearch, utaliona hilo jina, utatuma message inayosema tu mimi ni fulani, tulionana Kagera kwenye semina ya wanafunzi, naomba unitumie kitabu au naomba kupokea masomo. Basi umemaliza. Hata kama sitakujibu kwa masaa 24, hata kama sitakujibu kwa siku 3, lakini nitakujibu na utaanza kupokea masomo. Tumeelewana vizuri? Haya, Mungu awabariki sana. Tunaenda kula, na pia kwenye masomo kule unaweza ukapata pia na hiki kitabu ndio kinaongelea. Hiki kitabu ndio kinaongelea ili somo ambalo tunajifunza la sasa ninaanza kuishi, linaongelea kusudi. Kwa hiyo huko pia vinapatikana hadi kopi shilingi 10,000, lakini masomo yake yanapatikana free kwa soft copy. Tumeelewana vizuri? Funika macho yako niombee chakula. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kutukusanya hapa kwa ajili ya neno lako, lakini pia kwa ajili ya chakula ambacho kiko mbele yetu.
Tunakiombea chakula hiki, tunakibariki katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema utabariki chakula chetu na maji yetu, na hapata kuwa na ugonjwa katika hicho chakula. Kama kwa namna yote kulikuwa na chochote kwenye chakula, kwa sababu ya neno hilo, chakula hiki kimebarikiwa, kimetakaswa, kimeponywa. Kila atakayekula akitakuwa na shida yote kwenye afya yake, kitamfaa kwa afya yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakibariki chakula hicho kikatufae sote na kikatutoshe sote na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Karibuni sana chakula kwa maelekezo ya kiongozi. Karibu kiongozi.